Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mashirika yote ya umma sasa yameamuriwa kubadilisha mfumo wa uhasibu ya kuhesabu mahesabu yao kutoka hesabu ya fedha zilizopendekezwa kwenye bajeti hadi ule wa fedha zilizokusanywa au kulipwa kwa hakika kufikia mwisho wa mwaka 2023. Hatua hii inatarajiwa kuimarisha uwazi na kuzuia uvujaji wa mapato katika mashirika ya serikali. Halmashauri inayoweka viwango vya uhasibu wa fedha za sekta ya umma inasema kuwa mpito huu ni sehemu muhimu sana ya mpango mkakati unaofanywa kupunguza uporaji wa mali ya umma. Aidha, mpango huo mpya unafuatia hitimisho la mpango mkakati wa mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Katika tathmini ya utekelezaji wa dira hiyo inayoisha, ilibainika kuwa ni muhimu sana kwa bodi kushughulikia mpango wa ufuatiliaji wa maoni ya umma kuhusu utekelezaji wa uhasibu wa sekta ya umma.
That in the next 3 to 6 years, our main focus, and indeed the focus of all that has been outlined in this strategic plan, will be to ensure that we move all government organizations into accrual.
When we adopt, because it is not if, it is when we adopt accrual accounting, we shall see even greater improvements. We have seen even the poll that was taken, if we can call it a poll, there was 99.9% support to move to accrual accounting. That will enhance accountability and transparency in public sector accountability.
And when we began in 2013, the number of disclaimer of audit opinions and adverse opinions and qualified opinions was way above the roof. Progressively, we have seen quality in terms of the quality financial reporting coming through. We have seen reduction in the number of disclaimers and adverse audit opinions, and we're seeing more of qualified opinions and an increase in the number of clean audit opinions that public sector institutions are obtaining from the Office of the Auditor General.